Ali Hamida ni mkurugenzi wa kumlinda mtumiaji na udhibiti wa bidhaa bandia katika Tume ya Ushindani Halali wa Biashara. Leo tarehe 6 siku ya Jumanne tumefanya ukaguzi katika shehia ya Darajani ni Mkunazini katika supermarket. Ukaguzi wa leo umefanyika kwa ajili special kwa supermarket. Kwa hiyo katika ukaguzi huo tumegundua kuwa kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimepitwa na muda na nyingine zimefutwa tarehe za matumizi na nyingine ambazo zimeharibika bado muda wake kuisha matumizi haujafika. Kwa hivyo katika baadhi ya hizo bidhaa zikiwemo sabuni za kuoshea floor pamoja na sabuni za kutumia za kuogea, lotion, zikiwemo na shampoo na baadhi ya vipodozi nyingine. Hivyo mimi kwa ushauri wangu naomba wafanyabiashara wawe makini kuangalia biashara zao, maana imekuwa ni marudio kila unapopita unawaelimisha, unawafahamisha jinsi ya kuangalia bidhaa zao zisipitwe na muda. Wanapoona kuwa bidhaa zinakaribia kuharibika, basi wapunguze bei, watoe, kwa sababu unaenda unakuta bidhaa nyingi sana. Kama hizi sabuni za kusafishia floor karibu ni 213, ni bidhaa nyingi sana kwa kupitwa na muda. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara wawe waangalifu katika kuangalia biashara zao, wasiwauzie watu vitu ambavyo vimepitwa na muda. Hatua ambayo tumewakuta wenye bidhaa hizo ambazo zimepitwa na muda, tumewachia bidhaa kwanza, tunaziondoa sokoni kwa vile haziwezi kutumika tena, tumeziondoa. Na la pili, tumewaachia barua kuwaita ofisini kuendelea na taratibu zingine za kisheria. Kwa ufupi, kwa haraka haraka, bidhaa ambazo zimetia fora ni sabuni za kuoshea floor au za kupigia deki, sabuni za maji ambazo ni 223, zikiwemo na shampoo na pamoja na lotion pamoja na maziwa ya Nido kama katuni moja ambayo yamepitwa na muda. Kwa hiyo tunawaasa pia na wananchi wanapokwenda kufanya manunuzi wao waangalifu kuangalia bidhaa, kwa sababu tumegundua kuna wafanyabiashara wajanja wanapoona bidhaa zao tayari zimekaribia kupitwa na muda, wanafuta tarehe za matumizi na kubadilisha tarehe nyingine, au wanafuta wanabakisha blank, hakuna maelezo. Kwa hiyo ukiona bidhaa yoyote ambayo ipo sokoni haina maelezo, haina tarehe, basi usinunue, na tunakuomba utuletee taarifa hapa Tume ya Ushindani Halali, na sisi tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria.